Bwana Yesu, ninaomba meli yangu isizame. Bwana Yesu, ninaomba meli yangu isizame.
Ya wengine ikizama na yangu isizame.
Heavenly Father, tunakushukuru tonight. Pokea sifa na shukrani tunapoanza semina hii. Tunaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi karibisha aliye karibu na wewe na mwambie uliokoka bado hujaanguka. In Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Number one, lazima uunderstand ya kwamba you are a leader. You are who? Sema, I am a leader. Even if you are not a leader today, who knows tomorrow? Labda kesho utakuwa kiongozi ama kesho kutwa. So na kila mtu ako hapa, whether you are a leader, you are not a leader, sema I am a leader. Tuko pamoja, you are a leader. Tuko pamoja. Nataka us tuende pamoja. Sema I am a leader. Very nice. So kwa sababu umeagree na mimi ya kwamba you are a leader, let us read 1 Timothy chapter 4 verses number 12 to verse number 16. Let me lay on the ground as tunaposonga katika jina la Yesu Kristo. 1 Timothy chapter number 4 verses 12 to verse number 16. This is what the Bible says from verse number 12. Let no man despise your youth, but be an example of the believers in word, in speech, in charity, in spirit, in faith, in purity. Till I come, give attendance to reading, to exhortation, to doctrine. Neglect not the gift that is in you, which was given you by prophecy, with the laying on of the hands of the presbytery. Meditate upon these things. Give yourself wholly to them, that by profiting may appear all. Take heed unto thyself and unto the doctrine. Continue in them, for in doing this you shall both save yourself and them that hear you. So this Bible mali nimesoma inakuambia kwamba because umeagree ya kwamba you are a leader. Wakati umekubali kuwa a leader, Bible inasema ya kwamba be example of other believers. Be a good example in word. Katika neno inafaa unajua neno sana, unaufahamu wa neno because you are a leader. Be an example in other or all believers in word, also in your speech. You make sure kinachotoka kwa mdomo wako, you speak like a leader. Unakuwa example. Kuna people wanakuwa happy because of your speech. Your conversation inajenga mtu. Praise the name of the Lord. Are we together? Bible inasema ya kwamba in charity, in spirit, also in faith and in purity. Let people wakaweze kulearn na wakajue ya kwamba kuna wanalearn imani kutoka kwako. Nataka kuelewa kwamba ukiwa leader lazima ukuwe number one, lazima ukuwe learner. Mtu ambaye ana learn, mtu ambaye una learn, that is a leader. Anytime ya kwamba you don't want to learn, you are not a leader. You always kubali kulearn kila wakati, because you cannot continue to grow in your ministry or in your dream if you have stopped learning. So learning is another way of growing. If you stop learning, you stop growing. Are we together? If you stop learning, you stop growing. So.
So growing, learning is part of growing. Ukitaka kugrow katika zile dreams uko nayo, ukitaka kugrow katika ministry ambayo Mungu ameweka ndani yako, be a learner. Hallelujah. Then always kuwa mtu ambao uko open to God's word. Always be open. Continually open yourself to God's word. If you don't open yourself to God's word, the word will not enter. The word inangojea kwanza wewe ufungue your heart as a leader, ndio neno likaweze kuingia. Be a lifetime learner. Amen. Be a lifetime learner. Usikuwe someone ambayo ana learn today, tomorrow ako satisfied, ile siku ingine hataki kulearn. Kuwa mtu ambayo always you learn. Na ukuwe na that thirsty of learning. Bwana asifiwe sana. Because tukikuwa na leaders ambao wanapenda kulearn, watatuletea mabadiliko katika ministry kila ambacho wanalearn. Sijui kama unanipata hapo. Lakini wakati you are not growing, inamaanisha kwamba you are not learning. Like example, mtu ambaye alikoma kukuja ibada na kuhudhuria ibada hawezi akagrow kiroho tena. Huyo mtu anakaukanga kiroho na maombi yake yanakuwa tu pale, sababu aliona amefika na aliona amesha grow, ameshakuwa tu mzima. Kipindi kugrow katika ministry, katika maisha si miaka. Angalia mwenzako mwambie, it's not about ages or years. It is about learning. Hallelujah. Sema kwa sauti, it's about learning. Because unaweza sema niko na 50 years katika salvation, uliwacha kulearn. Na hapo ndipo na hauta grow. Kugrow lazima ugrow mpaka kipindi utakapoingia kaburini. Wakati utakapokufa, basi kusoma itakuwa imeisha. Nani anasema amen? When you stop being a learner, you stop being a leader. Unaweza kuwa mwenyewe unajifanya kwamba you are a leader, but katika mbele ya Mungu wewe uliwacha kuwa kiongozi kitambo. When you stop being a learner, you stop being a leader. Kipindi unawacha kusoma, unakuwa wewe si kiongozi tena. Unabaki na what we call title, but material ya leadership ndani yako hakuna, because you stop learning. Number two, you must be encourager. A good leader is someone who encourages people, who encourages watu kanisani. Una encourage wa mama, una encourage youth, una encourage wazee, kila mtu una make sure unampatia encouragement. Being encourager means to put courage into a person. Sio kumwambia tu ya kwamba oh, mambo itakuwa sawa. Kuna courage ambao unampa mtu, that's why unamuencourage. When you are encouraging someone, uko unaweka courage ndani yake. Maybe kuna vile amekuwa disappointed, amekuwa discouraged. Kuna area moja ama nyingine, ama kuna watu wamemlet down. Hallelujah. Shika mwenzako mwambie tulisema ukuje na Bible na notebook na kalamu. What do you have? Mwambie tena, what do you have? Kila mtu atatuambia kila alisoma at the end of this service today. Being encourager means to put courage into a person. So unapea mtu courage, that's why umemencourage. And before you encourage that someone, make sure yourself uko na that full courage. Hauwezi ukaencourage mtu na mwenyewe umevunjika moyo. So make sure yourself uko na that full courage, ndio what you have ndio utapea mtu. What you don't have huwezi ukapea mtu. When someone ako discouraged, courage inamaanisha imetoka ndani yake. Because where there's discouragement, courage imeshatoka. Sasa inahitaji someone atakayerudisha courage. Na hiyo ni kazi ya leader. Wakati mtu ametoka kwa ibada, ametoka kanisani, kuna department ametoka, wewe ndiye nafaa umpatie encouragement, urudishe courage ya yeye kusimama tena na endelee na kazi ambayo alikuwa nayo.
Lakini ukiwa leader ndio unaongeza kumvunja moyo, you are a bad leader. How many people wanaweza kuongea uzuri wako? Ukitaka kujua kama ni kiongozi mzuri, kaa kando alafu wafungie watu mahali waongee juu yako. Ulize mwenzako huko nje wataongea, watasema nini juu yako? Waseme nana, wewe kaa nje kidogo tujifungie ndani, tunataka tuongee kumuhusu. What will people talk about you? Wataongea nini kukuhusu? Bwana asifiwe. So kuna watu courage imetoka, wamekuwa discouraged. Sasa wanahitaji kiongozi ambaye atawapatia nini? Courage. Shika mwenzako mwambie, from today in the name of Jesus, nitakuwa a good leader ambaye nitakuwa na encourage my fellow brethren in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Hii ndio maana sikutaka mkae mwenye mmesoeana. Number 3, as a leader, be example. Nataka kuionyesha vizuri. Be example. Why? Kwa nini Bible inasema be example? In speech, in faith, in purity. Why? Because people are watching. People are watching. And also people are listening to you. People are watching you. People are listening to you. So you must be example. Make sure you are a good example. Si lazima utaongea, but kuna people are watching you. Kuna people are listening. Maneno yatakayotoka ndani yako itawajenga, itawapomoa, ama itawatengeneza. People are watching you. Unajua, ni rahisi sana kuambia watu ya kwamba msinione vile niko. Nyinyi pokea tu yenye inatoka ndani yangu. You are a bad leader. Ambaye mwenzako hiyo ni kiongozi mbaya. Ati msione vile niko, nyinyi fanya tu chenye nina nasema. No, you must be an example. Kile unaambia wengine wafanye, you do it first. Kuwa mbele ufanye, tuone. That's a leader. A leader na kila area anafaa kuwa number one. Anytime watu wengine wakichukua nafasi za mbele, kiongozi unakuwa nafasi ya nyuma. Listen to me, leadership is being taken away from you. Utakuwa kama Saul. Saul Mungu alimreject kitambo, lakini alimwachia title ya kingship. Lakini Mungu alikuwa amemkataa kitambo, alikuwa amesha prepare Daudi ku take over from Saul. Lakini kiti ndiyo hakumnyang'anya, alimwachia kwanza akakae. So unaweza kunisikiza na kumbe kiti yako ya uongozi kuna someone somewhere or within ashakuwa anointed to take off from you. Na hujui, ndio maana umechanganyikiwa. Ndio maana ile thirst ya kufanya vile ulikuwa unafanyanga iliisha. Uelewe ya kwamba someone amekuwa prepared. Anytime anaweza chukua hiyo nafasi. Na wacha nikwambie, watu wanachukua nafasi yako wanafanya vizuri sana. Uliza Daudi wakati alichukua nafasi ya Saul. Hey! Mungu akapata mtu ambaye anajua kudance. Mungu akapata mtu ambaye anajua kupika music. Saul angeliweza. Sababu ya nini? Saul alikuwa rejected. Alikataa kuwa a good example. So leaders ambao tuko hapa tonight, chochote unafanya, make sure unakuwa example nzuri kwa kuongea, kwa matendo. Kuwa kiongozi. Kiongozi ni matendo. Nikisema example ni matendo. Matendo yako yanaweza fanya mtu akufuate kanisani. Kile unafanya, wale unaabudu nao, unaweza kutiwa moyo na wewe. Waseme nimeona vile fulani anafanya, nasikia kama mimi pia niamke. Shika mtu mwambie, be a good example. Ukiambia watu wakuje mapema, wewe kwanza fika mapema tukuone. Ukiambia watu napenda kuomba, tukuone. Ukiambia watu napenda upendo, upendo si mdomo mpendwa. Upendo sio theory, upendo is about practical. Tuone ile upendo ukifanya, matendo ya upendo yaonekane. Because ni rahisi sana kusema ninakupenda, lakini moyo haina ile upendo. Upendo mingi imejaa kwa mdomo, lakini moyo haina upendo.
Ni kama mnadanganyanga Mungu, Mungu tunakupenda. Wakati Mungu anaitisha vitu kutoka kwako, unasema Mungu sio leo, ni ile niko nayo ni kidogo. Haumupendi Mungu. So upendo mwingi kwa mdomo, but kwa heart hakuna. Hata Yuda alimsalamia Yesu na haki ile mzuri, lakini moyo akasema lazima nikusaliti. Are you getting my point? So si kila mtu anayesema Bwana Bwana ataenda mbinguni. Na si kila mtu anayesema ninakupenda anakupenda. Kuna I love you fake, sababu mdomo iko rahisi kusema, but the heart. The heart. Wengine atakwambia pastor, tuko pamoja, hii nyumba lazima ikuwe sawa. Lakini akitoka sema, hey, pastor ngangane tu peke yake. Lakini vile Mungu asaidia uchungaji, kuna macho mengine wanajuanga kuangalia vile hawezi akakwambia. Anaona Mungu mkuse tu siku moja atabadilika. Lakini uelewe, na ukiendelea kufanya mzaha, Daudi akanapakwa mafuta. Haleluya. Daudi akanafanya nini? Akanapakwa mafuta. We Saul, kaa hapo tu ukitesa watu. Kaa tu hapo ukiangesha watu nani? Ukitoa watu kwa praise and worship. We kaa hapo tu ukisengenya vijana wafanye harusi wanaoana tu kwa mtaro. Daudi akanapakwa mafuta. Haleluya. Ambia mwenzako Daudi anapakwa mafuta. Wakati atakapokuja Daudi na mafuta, mbingu itafurahi na Mungu atafurahi. Hallelujah. Another things about relationship as a leader. Kwa nini nimesema relationship? Because there is always going to be conflict, whether you like it or not. In the church, all over the world, conflict itakuweko. God has called you to build relationship. That's why God ametuita. Mungu ametuita tukaweze kujenga uhusiano between us and him. Ndio unaona wakati unaokoka unakuwa a follower. Ukimshika, ukijenga relationship yako vizuri, unakuja na kuwa disciple. Vile unajenga relationship yako vizuri, unatoka kuwa disciple kama vile Yesu alifanya, wengine wakawa apostles, wengine wakapewa vipawa ya kuperform miracles, wengine wakawa prophet and so forth, because of their relationship walijenga. Waliokataa kujenga relationship yao hawakuweza kuendelea. So as a leader, make sure ya kwamba we build our relationship to each other. Bible inasema kwamba sisi wote wakati tumeokoka, hakuna mwanamke na hakuna mwanaume, all of us we are children of the Most High God. Bwana Yesu asifiwe. So jenga uhusiano nzuri with your sister, with your brother katika ufalme wa Mungu. Kanisani hakikisha kuna uhusiano nzuri ya kujenga kazi ya Mungu na kujenga ufalme wa Mungu. Let us build our relationship with God. And don't forget, let us build good relationship moja kwa mwingine, so that kazi ya Mungu iweze kuendelea vizuri ndani yetu na katika maisha yetu. Kanisa ni mahali pazuri sana kama tunaweza kujenga uhusiano ambao ni nzuri, ambaye yenye Mungu anataka. Nani atasema amen? Another thing, as a leader, you must be learning, loving and listening. Loving. Are you loving? Okay. Are you loving? Kweli? Mtu hajatoroka kukuhusu wewe. Mtu achalie mahali kuhusu wewe. You must be loving and listening. Okay. People don't come how much you know until they know how much you came. Menyita hiyo? Okay, let me repeat. People don't care how much you know until they know how much you care. Unaweza kuwa unajua mengi sana, but you don't care. People hawana haja na wewe mpaka kipindi watajua wewe uko na that caring spirit ndani yako, people watakupenda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nimesema aje? People don't care how much you know until they know how much You care. That's the most important ambayo kiongozi anafaa kuwe nayo. That's about loving and listening. Another thing kwamba listening to people communicates to them that you care. Language. When you communicate, unasikia kama Safaricom ama Airtel, hakuna siku atakwambia weka bundle ziko chini. Hakuna siku atakwambia simu yako iko dormant. Utasikia statement vile anaanza, dear customer. Hallelujah. Dear customer. Tell your neighbor, communication very important, especially the language you use. Dear customer. Sasa can you imagine mwe mumeoana, alafu your partner naye ni mshamba, hajui meaning ya dear customer. Si itakuwa shida kwa hiyo ndoa? Utaenda umuonyeshe Safaricom kwa nini wamekuita dear? Kwani uko na dear wangapi? Kwa sababu haelewi the meaning ya dear. So now wanatumia dear customer. Hata ukisikia wameongeza kitu hautasikia uchungu. Lakini kuna wengine hawajui language. Kama juzi nikashindwa, hii ni language ama ni kututisha? Ati breaking news, mafuta yameongezeka 40 shillings. Hata hatuambii dear Kenyans angalau. Ndio message nyingine mfuate. So your language ambao unatumia inaweza kudiscourage mtu ama build mtu as a leader. So make sure mdomo wako na ulimi wako unakuwa mtu ambaye unajali. Language. Yesu alisulubisha na wezi wawili kwa msalaba. Unajua mwingine alikuwa na point mzuri, lakini language aliyotumia ndio ilikuwa mbaya. Aliambiaje Yesu? Kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujitoe kwa msalaba na ututoe na sisi. Alijua huyu ni mwana wa Mungu, anaweza kujitoa hata na sisi, lakini language aliyetumia ndio mbaya. Huyu mwizi mwingine akakemea huyu mwingine akamwambia, wewe si ndio tumefanya huyu jamaa weko kwa msalaba. Alafu akamkea Yesu akasema, Yesu, ukifika mbinguni unikumbuke. Unajua hata hakutubu, alimwambia tukienda mbinguni unikumbuke. Yesu tu akamwambia leo na mimi shu tunaenda. Language. Language. So mind your language. Watu ambao wanafukusanga watu kanisani na watu ambao wanafanyanga wengine wanafunjika mioyo, wanakoma kufanya kazi ya Mungu. Angalia mwenzako mwambie ni wewe kiongozi. Not about members. It's about leadership. Watu ambao wanaongoza kusengenya mchungaji kwa washirika. Ambie mwenzako ni wewe kiongozi. Can I continue? Watu ambao wanajifanya wanajua mchungaji sana kuliko washirika. Ambie mwenzako ni wewe kiongozi. Yes. Ni huyo kiongozi. Kiongozi atajenga ama apomoe. Kiongozi ni ulimi ya kanisa. Ulimi ni kiumbe kidogo sana kwa mwili, lakini kimebeba mambo ngapi? Laana ama baraka. Ni kama kibiriti, kakijiti kadogo, lakini msitu, forest inaungua. So leader anafanya kanisa iendelee ama kanisa ianguke, kinachotoka kwa mdomo wako. Some of the leaders wana pretend vizuri kuongea wakati pastor ako around. When the pastor is not around, mmekutania huko nje kwa manyumba zenyu, mnajua je huwa mnaongea. Nitoboe nisitoboe? Nani anataka tupone kama viongozi tufanye kazi ya Mungu? Si ndio? Kwa sababu kile unaongea pastor akikua, hakikisha pia hicho ndio utaongea mahali penye yuko. Na kama huwezi ongea mbele yake, hata huko pia mahali unakwenda nyamaza. Unajua kuna wale watu wanapenda kujipendekeza mbele ya pastor, lakini ndio waharibifu wa kanisa, ndio wenye kuchafua kanisa, ndio wenye kufukuza watu kanisani kwa maneno wanayotoa kwa mdomo yao. Pastor akisalimia watu watoto wake anasema, chunga pastor fulani, vile namsalimianga. Sijui kama mama nani anajua. Yaani wanasema bibi yake, kama sijui kama anajua. Alafu ndio huyo tena unakuja sema pastor niombee. Huyo pastor akikuombea automatically bila kutamka laana imeshaingia kwako.
Isipokukula wewe, itakula watoto wako. Na hivyo ndio laana zinaingia. I'm telling you the truth. Watu ambao huwa wanabarikiwa na wanainuliwa are the people wanaoongea kuhusu kanisa yao na matendo yao mazuri na kiongozi ambao Mungu amewapa. Hao ndio watu huinuka na kuendelea. Hata pastor akisimama hapa akisema kwa jina la Yesu, wacha niwaibie siri leo. Na huyu mtu amesema hata nje ya mlango, niwaibie siri kidogo. Huyu mtu ambaye anaongeanga vizuri juu ya pastor, anaongea vizuri juu ya kanisa, hata akisimama mbele ya huko kwa mlango, pastor akisema pokea, anointing itapita, hawa watu wote itagusa huyo mtu wa nje, kwa sababu moyo wake na matamshi yake na kanisa na mchungaji wake safi mbele ya Mungu. Lakini wewe unaongea vibaya, alafu unakuja kukaa mbele, utakauka siku zako zote. Listen to this one. Kukaa kwa jikoni haimaanishi utakula vitu fresh. Hello? Listen, number 2. Basi wacha niwaambie siri. Ndio unaona watu wengi wanaokaa mbele, sio rahisi anointing waangukie. Kwa nini anointing ipite mtu wa nyuma iende mtu wa nyuma ama iende wa katikati? Wewe wa mbele unafanyanga nini? Ask your neighbor, wewe ni kiongozi, kwa nini wanga inakupita? Praise the Lord. Mnanipenda ama mmekasirika? Tunapona, si ndio? Naonyesha niepuke na nini? Uepuke na laana na vitu zinazokufunga. Roho ya mchungaji inaweza kosa kuingia huyu mtu, na roho ya mchungaji inaweza kuangukia kwa huyu mtu wa nyuma. Upate tu mtu anaanza kuwa prophet from nowhere. Leo umekaa na mchungaji mpaka unasema mchungaji huyu namuelewa. Mpaka unasema tumetoka naye mbali. Namjua vizuri sana. Sasa wewe endelea kumjua sana. Na kuna mtu hataki kumjua sana. Kuna anointing anataka kwake. Anayetafuta anointing kwake atapata. Anayetafuta kumjua sana hapati kitu. Haleluya. Uliza mwenzako, wewe unatafutanga anointing hiyo neema ama kuna kitu unatafuta? Ukitafuta ya anointing utaipata. Na ukitafuta maneno, na ndio unaona huyu pastor kufanya huyu kuwa mfuasi, amfanye kuwa disciple, amfanye kuwa mtume ni ya rahisi. Roho kumuingia ni haraka. Can I talk to you? Hallelujah. Hebu shika mtu mkono kidogo. Niseme hii maneno kidogo. Muangalie nikiongea, muangalie kwa uso, muangalie, make sure muangalie kwa uso. Na nilisema msikae hapa. Wewe tiko nitoka hapo, wewe kuja hapa. Nilisema leo sitaki hapo watu wenye mnasoeana mkae karibu. Kaa hapo. Kaa mbele ya Emmanuel hapo. Kaa hapo. Ndio. Haya, shika mwenzako muangalie kwa uso. Mwambie mtoto kamili wa baba yake. Kuna roho ya baba lazima muingie. Muulize wewe gani imekuingia? Kama hakuna yeyote imekuingia, wewe unapatikana kwa watu wafuatayo: rebellious and betrayers. Uko pamoja na hiyo group. Ukiwahi mahali penye umesata kwa familia yako, unaona hata watu wanasema huyu anatembeanga kama baba yake, huyu anatembea kama mama yake. Inamaanisha roho ya mama ilimuingia huyo, na huyu roho ya baba ikafanya nini? Ikamuingia. Wewe roho gani ilikuingia? Roho gani ilikuingia? Because Bible inasema tutawajua kwa matunda yao. Bwana atusaidie sana. When people know that you care, It helps them to open up their heart to more. Wakati watu wanajua wewe ni kiongozi unayejali, watafungua mioyo yao, ndio kila ambacho unakijua upande kwao na kitaingia. Another point is endurance and encouraging. Hebrews chapter 12 and verse 1. It says, let us know, let us do what? Let us throw off everything that hinders. Let us run with perseverance. So hii Bible inaongea about chochote ambacho kinakuzuia kuwa a good leader. Tear it off. Iondoe, kwa sababu inakuzuia kuwa kiongozi mzuri. Inafanya you are not a good leader sababu kuna kitu ambao umekataa. Wengine ni dhambi, wengine ni maneno, wengine ni kutotii, wengine ni kukosa uaminifu. So hiyo inafanya hauwezi ukakuwa a good leader. Sasa hauna ile endurance, hauna that encouragement. Tear off everything, every weight that slows you down. Kuna vile unataka, Mungu anataka ugrow, but kuna things ambazo zinafanya how grow the way God can expect from you. Kuna mambo ambayo inakurudisha nyuma. Kuna mambo ambayo inafanya you are not performing as a leader. Expectation ambayo tuna expect from you, expectation ambayo Mungu ana expect from you haipatikani because kuna things ambazo zinakuzuia to perform. Expectation ambayo church ina expect haipati. Na kanisa ikifika point ku complain juu yako, they are not seeing anything from you. Ujue kwamba katika hali ya hatari. Because hatufai ku complain about you. We need to see your fruits. Kanisa, washirika wanataka kuona your fruits. Kama hakuna fruits from you ambayo inaonekana, basi wewe ni kiongozi ambaye si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Pamesema run with endurance. Ukiwa kiongozi, kuwa na ile moyo wa uvumilivu. Wacha kukimbia kimbia, pia endurance. Mambo isaliwi leo na inakomaa leo. Barabara hizi zingine ziko very rough. Barabara yote si smooth. And listen to me also. Hakuna barabara ambayo haina kona. Kila barabara ina kona. Hata kutoka kwako, hata kama unaishi tu hapa nyuma ya kanisa, kuna kona lazima umepika. Ndio ukafika hapa. Na unaishi tu hapa, lazima kuna kona. Kila barabara iko na kona. So wakati umeingia katika uongozi, wacha kuingia na roho ya kuku. Hata kaneno kadogo kidogo, kaneno kadogo tu, anasema kama hivi ndio waachia. Unataka kuachia nani? Unataka kuachia nani? Ask your neighbor, unataka kuachia nani? Who nani? Run with the endurance. Bwana asifiwe. Uelewe hiyo barabara, ukiona watu wanawini mbio, wamepitia strict training. Siku moja nilienda Ngong kule kwa milima, nilipata wakimbiaji wanakimbia bila viatu, miguu tupu, hata hakuna socks. Na ile barabara iko na mawe rafu rafu. So nikauliza, na hii mnakimbia kwa mawe, hii mguu si ni hatari? Wakaniambia sasa hii ndio training, kwa sababu huko nje tutaenda, hatujui weather ya huko, hatujui barabara za huko vile zinakaaje. So lazima tu train miguu zetu kuwa ngumu, ndio hata tukiteleza huko tuanguke, mguu haiwezi haribika. So as a leader, wacha kukuwa na roho ya kuku. Huwezi kuwa kiongozi mzuri. Hata ukisikia kaneno kidogo sema unaturushia vitabu. Kwa hivyo wacha wenyewe wafanye. Nani afanye? Ukiturushia na sisi tunakurushia laana. Can I continue? Ukituinulia mikono na sisi tunakuinulia laana. Kwa nini unawachia nani? Unataka nani afanye? Hai, siimbi leo kwa sababu leo ameniambia nimeimba sauti mbaya. Ulikuwa unataka tuambie nani? Wewe kaa hapo tukwambie sauti mbaya ndio kesho uimbe vizuri. Bible inasema mtu ambaye ndiye akuwa mzuri lazima akemewe, arekebishwe na kama ikiwezekana apewe discipline ndio grow.
Wewe unataka tukupake mafuta mpaka siku gani? Hapana, komaa bwana, machua. Na ukitusumbua na utoto mwingi, tunamekwambia Daudi anapakwa mafuta. Halo? Ukitusumbua na utoto, Daudi anapakwa nini? Shika mtu mkono mwambie hata ukatalie pesa yako kutoa, Daudi anakuja na mafuta. Hatutang'ang'ana kifedha. Someone serious. God is preparing. Hallelujah. Acha utoto. Wewe acha utoto bwana. Hata umenisema kidogo, kwa hivyo mimi nawachana hiyo kazi. Ati hata kutoa sitoi. Wewe wacha kutoa, wacha kuimba, wacha kufanya uongozi. Daudi ana mafuta anakuja. Kwanza utashangaa mahali penye uliwacha, utakuja ushangae vile wanakwenda wanasema nini kilinifanya. Haleluya! Upate watu wenye ulikuwa unadharau ukijifanya fanya, uliwacha na vitenge, ukirudi unawapata na masuti. Utashangaa wewe. Oh, glory to Jesus. Mwambie mwenzako kiburi itakumaliza. Kiburi itakumaliza. Itakumaliza. Tunataka viongozi wazuri tunayetegemea, reliable leaders. Si wale viongozi wenye pastor akikua ndio wanajifanya wanafika kanisani mapema. Wakati pastor hayuko, wanasema leo pastor hayuko, ndio wanapelekea watu message wakiambia watu pastor hayuko, tusiende mapema. You are not a leader, you are a destroyer. Wewe hauwezi kuwa kiongozi mzuri, wewe ni mbaya na wewe ni muuaji. Pastor anajua nimewacha viongozi nyuma, kumbe amewacha wanayetawanyisha. Hey. Ndio maana leo nimesema hatuendi online, tuko off. Hawa na rekodi, hakuna online leo. Ndio wako nyumbani wala. Hati usike tumengojea online, ngojeni, hakuna leo. Tuliwaonyesha tu kwa uimbaji peke yake waonye. Na ishie hapo. Hallelujah. A leader pataya kutia watu moyo na kuonyesha umuhimu wa ibada, umuhimu wa kanisa, umuhimu ya uongozi. Wewe ndio unaambia watu pastor leo hayuko. Pastor akiingia wewe ndio unaambia watu leo ni kama mambo si mazuri. Yaani umeelewa, umesoma mchungaji wako. Listen to me. Kukuwa familiar with the anointing itakuchoma na itakukausha, itakudestroy. Wewe hujaona watu wengi waliookoka wamezeeka, watoto wao ni majambazi na walikuwa wanafanya kazi ya Mungu. What happened? Midomo yao kwa watu wa Mungu na kwa kanisa. Sasa Mungu anasema wewe kwa sababu umekuwa mzee, sikupigi wewe, wacha niingie kwa uzao wako. Ndio maana Lamentation 5:7 inasemaje? Our ancestors' sins and they are no more, we are bearing their punishment. Unawezaje kushika Mungu na familia yake kwenda majambazi? Kuna something wrong na mdomo yako. Kuna something wrong na ulimi yako. Kaa chini ujiambie, leo Bwana, kwa hii ibada unisaidie nirudi kwa barabara. Mahali nilikosea sitarudi hapo tena. Ile shimo uliangukia usipite ya barabara tena. Haleluya. Ndio nafaa utie watu moyo, lakini wewe ndio unachelewa. Some of the leaders nyinyi, hata mimi nishawajua nyinyi wote. Nishaona hata mlolongo.
Ukiona wamefika mapema kanisani, kama huyu kijana wangu macho ine amepangwa program ya mapema. Sikia anafika kanisani mapema. Sasa tukimuona tu tunajua leo amepangwa. Kama leo kwa program atakuja time yenye mwili wake namwambia enda. Alafu nasema mimi ni kiongozi. Kiongozi kipofu ataongozaje watu wale na macho? Mpaka lazima tuamuke kama leader, uamuke, usimame, kazi ya Mungu ionekane kwako. People are watching you. Wanakuangalia. Kama una habari, kuna watu wanakuangalia vile unatembea. Kuna watu, unajua kuna watu hata wanaanguka tu kwa kufaa kwako. Because they are watching, wanajua ni leader. Biblia inasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Wanakuangalia vile unatembea, wanakuangalia vile unaongea, wanakuangalia hata kukula kwako. Ama umezaka hata kukula pia chunga. You are a leader. Kula kama leader. Praise the Lord. Mwambie kula kama leader. Faa kama leader. Behave kama leader. Worship kama leader. Praise kama leader. Yes. Sema I am a leader. Can you imagine, pastor? Viongozi ndio wanasumbuanga, inua mkono. Hainui. Unasikia anafikisha hapa kanaanguka. Yaani tambi ni mingi mpaka mkono huwezi simama. Chakula kama hizi ndio unapeanga viongozi, maana hii chakula nimetengeneza nikupee wewe. Sasa nataka tukue the best leaders. Best wenye hata wewe mwenyewe utajivunia, pastor ajivunie, kanisa ijivunie, Mungu wa rehema ajivunie. Inua mikono. Kama hata sasa tukiweka worship hapa, utaona hapa viongozi hapa, utashindwa ni network imeenda, unaona ako hivi ati yaka naabudu. Unashindwa huyu ni leader ama ni mshirika tu wa kawaida? Unashindwa anatafuta roho, ni kama roho alipotea maana anataka kumuokote. Yaani amechanganyikiwa, network iko off. Alafu hiyo kiongozi mpe microphone sasa. Na tumesema you lead by example. Ukimepea microphone utasikia kwanza ndiye anapika sauti. Inua mikono tumwabudu Mungu. Inua. Na yeye wakati atapewa microphone ni tabu. Ambie mwenzako behave. Do what? You are a leader. Sema tena I am a leader. Ukiabudu, elewa, unajua watu wakienda kanisani hapa. Okay, wacha nirushe example moja. Nani hapa tu ni member atakuwa leader? Raise your hand. Nitumie tu example yako. Sisi wote leaders. Hakuna member hapa. Very good. Simama sister. Wakati ukiingia ibada hivi kanisani, right? Haya, pastor kuja. Sasa ni kipindi ya worship example, si ndio? Sasa wakati unapata wanaabudu, alafu wewe tembea tembea tu utupe network. Sasa watu wako na abu, unaona vile anafanya. Wewe utajua ni kiongozi ama utaona ni mshirika. Thank you. Because tabia zenye anafanya asionyeshi nini? Uongozi yoyote. Anafikiri uongozi ni kusema mbele ya watu kuambia haya vile nimesema mbele yenu. Sasa nafikiri ndio uongozi. Uongozi uelewe popote huko kuna watu wako wanakuwatch. Kila unafanya people are watching. Viongozi wengine hata saa ibada mnatuletea aibu. Unakuta sasa anaenda kwa ukuta anageuka anataka kuangalia huko kwa watu. Anataka kuona vile watu wako. Wewe leader, hapana. Shika mtu mkono tuseme kitu. Mwambie kwa jina la kutoka leo. Tabia mbaya hiyo acha. Wewe ni leader. Tuone kiongozi. Watu wakiingia kanisani tuone nini? Leader. Kati wa shirika na viongozi, nani wanafaa wafike kwa ibada mapema?
Ulize mwenzako, unafikanga saa ngapi? Unafikanga ibada imeanza ama unapatanga ibada kama iko? Kiongozi mzuri anafaa aanzishe ibada, sio apate ibada imeanza. Ulikuwa unataka nani akuanzishie? Adilia hao waimbi wako imba vizuri, wewe ulikuwa wapi? Si ungekuja mapema kama kiongozi uombe. Hakuna ibada mbaya. Ibada mbaya inakuanga wewe ndio ulikuja na mamuti, ndio uliingia na matemba, ndio ulikosa kujielewa wewe ni kiongozi. Ulipepa tabia yako kiasili na ya kwenyu yote kwa kanisa. Hata roho ikiangalia haioni roho iliyofunjika, roho ya nyama. Anaona tu roho ya babuni imesimama, roho ya andi imesimama. Bwana atusaidie. Especially watu ambao walizaliwa na wazazi ambayo ni wa dini kama mimi. Haki mnatusumbua. Hey, unajua mimi mama yangu ni wa Jeshi la Gofu. Wewe wako ni wa dini gani? Divine. Unaona vile mnatusumbua. Yaani udini kutoka kwako ilikataa. Ilikataa. Yaani ile dini vile mnapigananga huko, unajua kuna kazi nyingine kwa watu kupigana si shida kwao. Vile wanalimananga huko, hiyo roho pia wanataka tulimane sisi hapa ndani. Sisi tunaambia tupike shetani, wao wanataka kutupika sisi. Sasa hapa Bwana atusaidie sana. Shika mwenzako mwambie chochote kinakuzuia weka chini, ili ukuwe kiongozi mzuri, ufanye kazi nzuri. Sawa sawa. Haya, kati wewe na mshirika, nani anafaa akue kwa maombi juu? Na wewe? Swali ya tatu, kati ya wewe na kiongozi na mshirika, nani anafaa kwa matoleo akue juu? Na wewe? Ndio naona Yesu hakuna kitu ingemwangusha, kwa sababu hata akifika mali kunatoa ushuru akikosa, alikuwa ana perform miracle, lazima pesa ipatikane. Remember kama vile hapo alikuwa yeye na Petro wakakosa pesa kutoa ushuru, aliperform miracle. Akaambia Petro, kata hiyo samaki mwana, tupate pesa ndani tulipe ushuru, lipe yako na lipe yangu, tuendelee na safari. Huyo ni Yesu. Na wewe mpaka wakufinya kama ile mattress yenye ile sponge imewekwa maji, mpaka ukuwe squeezed ndio useme nina kitu naweza toa. And yet you are a leader surely. Unajua kuna vitu vingine kanisa hatufai kuchanga. Tunachanga na ni aibu kwako na aibu mbele ya Mungu, kwa sababu kuna vitu hatufai kuchanga. Wewe kama leader unasema tu unamaliza hiyo story. Lakini unasababisha mpaka kanisa lipite ichange. Na wewe uko tena umenyamaza tu uko ndani kama Yona. Hako tu kwa meli inaharibika, lakini kujamaa kumenyamaza tena kunalala. Na huko tu ndio kumekosi hii meli, kumekataa kwenda mahali. Wewe wakati unakataa kufanya kazi ya Mungu vile inafaa, kanisa inang'ang'ana, huko tu umenyamaza tu. Pastor akope pesa alipe rent, huko tu umenyamaza tu. Akope sijui afanye nini za kanisa, huko tu. Akope anunue vyombo. Yaani huko tu umenyamaza na unajua uko nazo. Unasema tu, hizi pastor atanunua. Yes. Na hao sana sana wakosi ni waimbaji. Uliza mwenzako, una macho lakini hauoni. A good leader ni yule anahakikisha vitu kama hizi tukifanya kanisani sitatuletea aibu, wacha nisimame kwa nafasi nitoe aibu. Shika leo nyuma mwambie hiyo roho ikuingie kutoka leo. Toanga aibu kwa nyumba ya Mungu kama kiongozi. Vitu yenye unaona hii tukifanya vinaweza kutuletea aibu, chukua nafasi, shughulika nayo. Utaona Mungu wa rehema.
You will see God. Hallelujah. Sema nitamwona Mungu. Another point, attendance and accountability. Attendance and accountability. Wakati wewe ni kiongozi, do you know attendance and accountability ni kitu ambacho kinafaa sana kutoka kwako. Number one, under attendance and accountability, be on time for and keep the commitments that you make. Be on time for that service. Be on time for that plan and keep the commitments that you make. Okay. Service ilipangwa. Wacha nianze kusema Sunday. Inaanza saa 2 kamili, si ndio? Inaanza saa ngapi? Wewe unafikanga saa ngapi? Because as a leader, Bible inasema lazima ukuwe on time. On time. We ni Asha unakuja saa 4. Alafu naambiwa mimi ni Asha. Alafu nasema kwa mlango naambia watu karibu. Pata hata kukaribisha malaika utakaribishanga sisi mapepo ndio unakaribisha kwa kanisa. Because malaika gani atapitia mtu hajajitakasa, mtu hajajiosha? Malaika gani? Malaika hataki mahali kuna uchafu. Mapepo ndio zinapenda mahali kuna uchafu. Ndio wakati hata nguruwe zilikuwa hapo. Ule jamaa mapepo zikalia zikasema aje? Nguruwe iko hapa tuingize ndani. Ndio maana kutoka kati hiyo nguruwe zinapenda uchafu. Sababu si mapepo iliingia ndani zikaingia kwa maji. Sasa pepo ndio inapenda mahali uchafu. Ibada ikiharibika, kanisa ikiharibika, acha niwaambie leo muelewe, sio members, ni leaders. Wewe unataka ipate kuwa mzuri. Nani alikuja on time akaomba? Nani alikuja akaomba? Nani alikuja akaomba? Ulikuwa unataka nani akutakasie? Unataka nani akutengenezee upetu microphone tu ufanye tu hash. Kitu tu kiteremka. Hallelujah. Useme haki ya Mungu leo kunatembea. Nani alitengeneza? Wacha nikwambie, ni hatari kubwa kupitia kwa barabara yenye hukujua gharama. Ni hatari kukanyaga kwa barabara iliyotengenezwa na hujui iliyotengenezwa. Kuna mtu amefunga, ameomba, wewe unaanguka ndani. Siku moja kitaumana kwako, utapiga nduru utaona. Wewe unaangukianga tu ndani wenyewe. Watu wamekataa kukula, wameita Mungu, wameita Mungu, wameamka mapema, wanamulilia Jehova. Wewe unakuja unasema kuna waombezi. Acha mimi niende saa yangu ya kuimba, mimi naimbanga saa 4. Saa 3 na kabaki yako unasikia kwa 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 kwa. Unaingia. Alafu kiingia saa zingine unataka kuhakikisha watu wote wamekaa ndio tujue unaingia. Ndio tuache kuconcentrate mbele tuanze kuangalia nani anaingia huyu. Nani unataka akutengenezee? Nani? Listen, ibada si ya Jumapili. Ni vile tu mko busy, but ibada inafaa kuwa kila siku. Mungu anafaa abudu every day. Lakini udini ndiye ilituletea masheria. Mungu anasema tuabudu Saturday kutoka asubuhi mpaka usiku. Na Sunday ni wanafaa tuabudu Mungu peke yake. Nani alisema hiyo? Bible inasema kwamba tuliumbwa tumwabudu Mungu kila siku. Na wewe hata siku moja inakulemea. Na wewe ni kiongozi. Ehe. Mimi hata hapa mimi nime experience. Ukiweka kipindi yenye si ya kufunga watakuwa.
Ukiwe kipindi ya kufunga viongozi hapa, hawakujangi. Najuanga tu hao ni wakulaji. Saa hiyo vini utasikia anapumulia Nakuru. Fasting ikiisha unaona anatokea heri. Sasa ndio naona mifereji ya uchafu yote inaendanga kwa leaders. Sababu wamekataa kukaa kwa barabara inayofaa. Ukipatanga vitu zinafanywa kanisani na hujui vile zilifanywa, acha nikwambie, kama hujawahi jua ni hatari kwako. Kama vitu zimefanyikanga pia huja participate ni hatari kwako. Ukipatanga hata vitu zimefanywa nani, chikasenga hata pia useme sikukua, lakini nasikia kinaendelea, hata mimi lazima tu hii nini sinipite. Sukuma ka kitu huko ndani. Ambia mwenzako, umeelewa wewe kweli? Shikanisha hii. Ndio siwe unapitwa. Lakini wewe vitu vya kupitanga unakuja unasema walifanya. And you are a leader. It's very dangerous. Wewe unalinganishwa na yule mwanaume ambayo anakulanga nyama kwa nyumba yake, bibi anapiga nyama, anapiga kuku, huyu mwanaume anakulanga na wanga aulizi bibi, sikukupea pesa. Hii nyama imetoka wapi? Jamaa na mesa tu. Bila kujua unaweza kuwa unakula na unakula mwanaume mwenza. Can I go deeper? Unanielewa kweli? Mjaniwacha nirudie. Unaona katika ndoa, mwanaume tu anakuja kwa nyumba, mama amepika nyama, anakula. Kesho mama samaki, mwanaume anakula. Siku ingine kuku, mwanaume na aulizangi imetoka wapi. Wacha nikueleze, unaweza kuwa unakula vitu ya mwanaume mwenzako na hujui. Sasa hakikisha ukiwa kiongozi, vitu isiwe inakupita, mambo isiwe inakupita, kwa maana ikikupita ni hatari. Upatanga vitu zimefanywa ni hatari nani? Okay, uliza mtu mahali unashiriki wewe, unajua vile rent inalipwa ama unasemanga kuna wale wanalipanga. Mwambie wewe ndio kiongozi mbaya sana. Mwambie asikie. Mwambie kwa mafundisho wewe ni kiongozi mbaya. Okay. Nataka ni tuende polepole. Mwenye anachua kwa mwezi token ya kwao inatumikaka pesa ngapi ya chacha? Inua mkono juu. Pigia hiyo chairman makofi. Unaona? Kwa nyinyi wote huyo pekee ndiye anajua. Wewe ni kiongozi wa aina gani? Haujui hata kwenyu. Haya, pili. Naona anachuanga rent imelipwa na amechangia na kwanga ndani. Mkono juu. At least namba kidogo hapo. Na nyinyi wengine mnaanguka tu kwa baraka za wengine. Mtaka kuniambia nyinyi mkulangi? Huwa hamfai? Ambaye umeweza kuacha ujinga, unashikanga pesa. Hakuna mtu hapa ashiki pesa. Hata kama ni shilingi 5, hiyo ni pesa ulishika. Hata kama ni shilingi 1, hiyo ni pesa ulishika. Halafu nataka kusimama mbele ya watu na title kubwa. Mimi ndio chairman. Na hujui vitu ya kanisa yako. Wewe ni chairman wa wapi? Unless wewe ni chairman wa ODM. Kama leader lazima ujue, unajua mwanaume, for example, mwanaume lazima ajue hii nyumba chakula mali imekuliwa, anajua mali kimetoka. Si kweli? Wewe unajua kiongozi, wewe ni kama mwanaume. Wewe ni mwanamke kwa mwanaume, wewe ni kiongozi kwa nyumba ya Mungu. Lazima ujue area zote vitu ambazo vile zinakwenda. Are you getting my point? Lazima uelewe. Kuna watu mpaka wa leo hata hajui mic kwa kanisa yao, hiyo mic inaimbanga hiyo ni pesa ngapi? Hata mwenye wao anaimba nayo mwenyewe hajui hata bei. Hata mwenye ana program nayo unasikia hii mic iko chini, ongezea sauti, hajui hata hajui bei.
Can I continue? Anasema ongeza sauti. Lakini bei unasikia hey, hii sauti ya haimbi, haimbi, alafu haujui hata bei. Kusema kweli, wewe ni kiongozi. Tuulizana hapo maswali kidogo. Wewe ni kiongozi. Angalia mtu kwa uso tena, mwambie leo, leo, leo niko mimi na nyinyi hapa. Nikisema unaangalia mwenzako kwa uso. Mwambie kanisa wakati haisongi, problem ni wewe. Wakati kanisa haina TV ni wewe. Wakati vyombo haifanyi vizuri ni wewe. Wakati hakuna viketi vizuri kanisani ni wewe. Kwani ni nani mwingine? Na ndio na mkilala Mungu anainuanga mshirika asiye kiongozi anafanya kitu. Alafu unaenda kujifanya ati wewe ndio mzuri, unaambia Mungu akubariki. Wewe tunakujua sana. Wewe ndio unaenda kujifanya ati nini Mungu? Na Mungu anaona sasa stingy anajifanya anaombea mwingine baraka. Hai, hiyo baraka haitokangi. Hiyo inakuwa tu kelele. Ni kama ile kuchukua kitaa upikie mbuzi. Hata utoe uchuzi yote ya kitaa, hautaona mbuzi kicheza.
Kiongozi mwingine mshirika akitoa anaanza kusema huyo mshirika anajifanya.
Ndio hiyo. Ati wale wako nayo wafaa. Sisi tuna watoto. Kwani hana mtoto? Hiyo ni excuse, lame excuse. Hatunajua sisi tuko na watoto. Kwani wewe ndio wa kwanza kusomesha? Wewe ndio pekee hii dunia yote umezaa. Hata tunalea. Wewe ndio wa kwanza, hata baba yako si alikulea. Wewe ndio wa kwanza kulea. Kuna watu wengi hata walikufa walitulea. Hata wengine hatuwajui walitulea. Kwani wewe ndio wa kwanza kulea? Wewe ndio wa kwanza kuzaa? Wewe wacha excuse nani? Fanya kazi ya Mungu bwana. Wacha excuse. Unafunja mtu moyo. Unajua neno likitoka kwako tu bora ukishaambia mtu wenye wako naye wafanye, umefunja mtu moyo. Sisi wenye tuko na watoto. Yaani sisi wengine tuko na matoki. Hello? Sisi wengine tuko na matoi. Ama wetu ni kina nani? Pastor, wewe unauliza hiyo swali. Hawa watu wengine kwani watoto hao ni matoi? Wakati kiongozi akiambia mtu sisi tuko na watoto, tuko na school fees. Hao wengine wako na matoi. We kama uko na school fees, huyo pia alikuwa na school fees. Na ako na school fees kwa njia nyingine. Fanya watu ambao wanakuanga excuse. Listen to me. Kama wewe ni leader na hakuna mtu amejifunza kwako, hakuna mtu ana admire wewe, haujakuwa role model ya mtu yoyote, angalia mtu kwa uso nirushe hii kombora, mwambie wewe ni tasa. Wewe ni, sema kwa sauti ya kusikia, muangalie tu mwambie wewe ni. Unaona kama huyu jamaa vile anapiga muziki, kama amepiga muziki more than 5 years na hakuna mtu amefundisha keyboard hiyo miaka 5, huyu ni nani? Tasa. Kuna mwimbaji mwingine na sio sorry nikikosa kusema hii, ni wa kwetu. Nakumbuka tulikuwa shule tulikuwa tunafanyanga tisi nyimbo zake. Aliimba wimbo mmoja akasema, bibi yangu yuko mbinguni, bwana yangu yuko mbinguni. Nilipata fini siku moja anaimba wimbo, nikamwambia asiwahi imba hiyo wimbo hapa. Kama bibi yake ako mbinguni anafanya nini hapa duniani? Si aende. So sisi tunatafuta pesa tufanye kazi ya Mungu, anatuambia mali yangu iko, tuende bwana. Sasa tuifanyia tisi kwa nyimbo zake shuleni, ndio kwa tunafanyanga tisi. But pastor ameseeka. Nikisema hivyo umemjua. Hakuna mtu ameshalea hata mmoja. Hakuna mtu hata amelea amemfundisha uimbaji hata mmoja hivi.
Hiyo ni tasa, sio tasa? So kama wewe ni kiongozi, hakuna mtu anatamani uongozi wako. Hakuna mtu anatamani vile wango unaabudu, vile unafanya kazi, vile uko anatamani. Kama hapa tuko na deaconess, tuko na pastor, tuko na deacon, tuko na nani, machairman wako hapa, tuko na praise and worship leaders wako hapa, tuko na evangelist wako hapa, prophet na prophetess wako. Kama hakuna mtu ametamani kuwa prophet like you, kama hakuna mtu ametamani kuwa deacon, kama hakuna mtu ametamani kuwa deaconess, kama hakuna mtu anatamani kukua cheleti, yani mpaka anaomba anasema uretire haraka achukue nafasi, ujue ni tasa mkubwa sana. Hata kama ni mwimbaji, hakuna mtu kanisani ametamani sauti kama yako, uimbaji kama yako, akasema Mungu kiniinua. Papa unaitwa nani? Anasema Mungu natamani tu unipe sauti kama ya Joshua. Nataka kuimba kama Joshua. Hata vile anaimbaga akitembea namna hii, nataka tu Mungu hata mimi pia nitembee namna hiyo. Wewe ni nani? Tasa. Nitoboe nisitoboe? Tunafunguka macho ama tufunguke? Tutafanya kazi vizuri? Yes. A leader usikue nini? Tasa. Mkianza kanisani watu wawili kwa maombi na watu waongezeki, hamufiki watatu, hamufiki wanne, hakuna mtu anatamani kuwajoin. Nyinyi ni matasa tu. Waimbaji mkianza wawili, hakuna anawaingia, mko tu wawili. Hata mwisho unabaki peke yako. Nani roho tasa inakumaliza? Utasa. Unajua tasa wanga azai. Tasa azaangi. Sasa ukiona haujazaa, wewe ni nani? Ni tasa. Hakuna mtu motivate hata kutoa kwako vile unatoa, ai, haki Mungu tu anataka tu nisaidie mimi nikuwe mwaminifu kama wewe, kama mtu fulani vile anakuanga mwaminifu. Vile unaanga una keep time kwa kufika kwa ibada. Mungu natamani hata mimi nikuwe kama huyo. Unaona? Huyo ni mtu huyu na maisha, huyu mtu sio tasa. Haleluya, huyu si nani? Si tasa. Lakini viongozi wengine tafadhali, nyinyi kwanza wanaume viongozi nyinyi wale mnajiita handsome. Mnatuharibia wamama kanisani na wasichana. Mnataka kuwachuna chuna. Wanatoroka wengine wanawacha uimbaji kwa sababu wakiingia kwa uimbaji unawaambia tu tucheze chini ya maji pastor asichue. Be on time and keep your commitments. Kila ulisema nitafanya, fanya. Wengine mmepromise na wachungaji wenyu sana. Pastor, mimi nitakuwa nafanyanga hivi. Haufanyi? Kile ulisema utafanya, hakikisha unafanya nini? Unakifanya. Utajaribia jina kama kiongozi because what you promise na kile unakufanya, you don't do it. Ukiona watu wanachelewa, ni wewe ndio ulianzisha hiyo mbegu. Ukiona watu hawafanyi vitu vile wana promise, ni wewe ulianzisha. Keep your commitment. Nyinyi kama saa zingine huyu jamaa si ni vile mnamjua mnaitanga yeye Kasongo. Kuna commitment aliweka. Na huyu jamaa kuna kitu moja mimi nampendeanga tu kitu moja. Unajua hata Mungu anasema pay watu promises. Because God is a God of promises. Unajua promise unapea mtu hope. Ndaweka hii barabara kwa miezi 3 lami. Hiyo mwezi ijayo kila mahali kutakuwa na internet, kutakuwa na phone call free, airtime itakuwa free, wifi itakuwa free. Mkinichagua ndaweka paka barabara ya lami, ndawaletea airport. Na unajua tu utawe? Pia watu hope, pia watu hope, pia watu hope. Hata kama unajua utafanya, pia watu nini? Hope. Promise, promise. Na vizuri yake ana promising every day. Unasikia watu wanapiga makofi. Ana promise, ana promise. Unajua promise usimpe mtu hope. Hata kama unajua hatafanya, lakini amepewa nini? Hope. Sawa sawa. Do what you are asking others to do. Participate. That's accountability. Do what you are asking others to do. Participate.
Kile unaambia wengine wafanye, wewe pia fanya. Wacha kama kuwa kama France. Pastor akishahubiri anakunywa wine chupa moja. Hiyo ndio kanisa ile ya kanisa huko. Ukishuka tifu kwa madhabahu, chupa yako ya wine. Are you getting me? So kile unaambia watu wafanye, wewe fa. Hapana, simama kando. Unataka kuwatch, niliwaambia wafanye na ngoje wafanye. A leader, fanya kila ambacho unaambia watu wafanye. Wewe kuwa wa kwanza. Especially from today, kwa mapenzi ya Mungu, kuwa wa kwanza kwa kila list ya vitu ambazo zinaendelea kanisani. Wacha nikwambie, watu watakupenda tu. Nyinyi kama hujawahi jua, hata washirika wanawajua sana kuliko vile nyinyi mnajijua. Hata kama unafinyanga ile noti yako na kafinyo na kaangusha kwa offering box, wanajuanga tu huyu akwanga mtoaji mzuri, ana kafinyanga yake. Na wajai kiona, lakini wanajuanga tu tabia kutembea kwako na tabia vile unafinya. They know. Mimi kuna watu nawajua pastor. Wanapenda viongozi ambao ni watoaji. Wakipata wewe si mtoaji, wale washirika hawakupendi. Wanasemanga huyu anaturisha nyuma kimaendeleo ya kanisa, kwa hivyo hawakupendi. Wale wanafikiri wanakupenda, kumbe tabia ya kutotoa kwako inafanya hawakupendi.
Hata mlolongo wa kopi hiyo sasa.
Unaona pakati? Bwana asifiwe sana. Unasema tu watu wanipendi, kumbe wanaangalianga the way unafanya. Hiyo tu kuangalia. Do you know kuna viongozi wengine wanapendwa sana na wananga time ya kuongelesha watu, ni matendo yao. Ile matendo wanafanya, mtu ndio anampenda, tunasema matendo yake, matendo yake imenigusa. Na wewe utaongea sana na unaharibu. Hawakupendi because utaongea sana lakini matendo ni kidogo. Kiongozi ni matendo. Kiongozi ni matendo. Fanya kile unaambia watu fanya, wewe fanya. Ukiambia watu toa 5,000, wewe kwanza toa 10. Wewe ni leader. Hapana kujiweka kwa viatu za wenyewe. Ingia kwa viatu yako. Hai. Unaweza ambia watu watoe 10,000, wewe pia unatoa 10 na wewe ni kiongozi. Ukiambia watu toa 10, wewe toa 20. Hapo mkanyamaza sana. Hallelujah. Nimesema aje? Yes. Ukiambia watu uko kwa maombi, watu wakipiga maombi 30 minutes, wewe piga 2 hours. Ukiambia watu ruka, wewe ruka kabisa, nataka tukuone. Na kutoka leo kiongozi nataka mshikanishe hivi. Mkirudi kwa makanisa yenu, huyo programa, ule pastor atakuja mbele yako. Ule kiongozi atakuja mbele yako na microphone. Akikwambia ruka, ruka. Ngojea wakati wote atashika mic. Yeye kama ataruka, usiwahi ruka wakati atashika mic. Na usiwahi imba kama anatupanga network, wewe pia siku hiyo jifanye tuko busy. Chukua hiyo table yake pia jifanye uko busy kidogo. Muulize ibada itakuwaje? Ibada itakuwaje? Wacha kujificha kwa watu wengine kama leader. Kuwa leader tukuone kiongozi yako kanisani. Hallelujah. Imagine pastor, kiongozi amejaribu amekuja mapema. Lakini anaenda kukanda anapiga story mshene. Sasa ulikuja kanisani mapema kufanya nini? Suchike ushukani, tengeneza mambo. Hallelujah. Be on time. Hapo ni kuna shida. Shika mwenzako tena mwambie be on time. And keep your commitment. Yenye ulisema wewe. Hallelujah. Tuko pamoja hapo. Do what you ask others to do. Participate. Hapa sema tu fanyeni. Kwa kazi ya Mungu hakuna boss. Sisi wote ni watoto wa Mungu. And mimi nashukuru sana wachungaji wetu. Wachungaji wakikwambia omba, wenyewe wanapika maombi kweli kweli. Hata hapo nyinyi mna agree na mimi. Hawezi kuambia omba na yeye aombi. Akikwambia tuimbe, naonanga wanaimba. Uliza hata hao, si watu wanga chasho hapa.
Alafu sisi tulikataa uzee, wewe uzee tulikuachia. Fanya kazi ya Mungu. Kile unaambia wengine fanya, fanya wewe kwanza. Na utakuwa. And then also be consistent as a leader. Be consistent. Maintaining same behavior. Vile ulianza, maintain hivyo. Wacha kurukaruka, wacha kukeukeu. Hata hatukuamini ni wewe ni kiongozi, tukikuona tunaona tu chameleon. Unajua chameleon? Ikiingia huku inakuwa green. Ikienda mahali kuna yellow inakuwa yellow. So as a leader usikuwe chameleon, be consistent. Maintain hiyo tabia. Kama ni mtu unaingianga ibada mapema, maintain hiyo tabia ya kuingianga kanisani mapema. Kama ni mtoaji, wacha kuweka masikio nje, maintain hiyo kutoa kwako. Enda tu naye, hata ikiwezekana panda ukipanda. Maintain, be consistent. Hiyo sasa unakuwa kiongozi mzuri, kuna watu wana learn, kuna watu wana watch kutoka kwako. So useme kwa sauti ya amen. When you keep commitment, it expresses that the commitment is valuable and the people are valuable. Wakati una keep your commitment, inamaanisha kwamba because the church is about people. Inamaanisha na hawa watu ambao umeamua kufanyia kazi, umewa value na umevalue kila ambacho uliamua kufanya. Usipokifanya inamaanisha hujakivalue. Praise the Lord. Another thing about evangelism. And today nataka nikuonyeshe tofauti kidogo evangelism. Leo sitaki kuongea about door to door or crusade. Siongee kwa hiyo. Wewe nataka kuongea juu yako. Kama leader. Kama leader wewe unafaa kuwa mwinjilisti. Na uinjilisti wako lazima uonekane. Evangelism is not just door to door or crusade. It is about how you live your life. It is about your witness. Vile unaishi. That's an evangelism. Vile unaishi, vile una witness about Christ. Vile watu wakikuangalia, unaona kama Pastor nani Peter. Wakati Yesu akienda akishikwa huko kimeumana, akiwekwa michereti, Petro akaona kimeumana akasema, "Ah, huyu mtu simjui." Sababu hakutaka kuumia kama yeye. Hakuna doto Petro alikuwa anafanya. Hakuna crusade ilikuwa hapo. Lakini walimwambia wewe ni pamoja na huyo mtu. Petro akasema, aliposikia kimeumana akasema, "Ah, simjui." What happened? Walimwambia nini? Kutembea kwako ni kama huyu mtu. Akasema vile mumeongea sasa, simjui. Akasema, wakamrudia pia akamwambia, sasa tunataka tukwambie hata kuongea kwako sasa ni kama huyu mtu. That is evangelism. Yaani tabia yake na ya Kristo ilionekana. Kuishi kwa Peter na Kristo kulionekana. So hakuna hata Petro akikana Yesu, anamwambianga tu wewe ni Yesu kitu moja. Sasa wewe kuishi kwako na vile unaabudu, wacha washirika waone wewe, wakikuona wanamuona Mungu. Wakikuona wanasikia kuabudu Mungu. Wakikuona wanasikia kuwa kanisani. Kuliko akikuja kanisani akiona umekaa hapa anapandisha anaenda kukaa pande ile. Akiona umekaa huko anapandisha anaenda kukaa pande hii. Akiona umekaa mpaka anaanza kuomba anasema, "Oh God, adui yangu ameshafika. Nipe neema ya ibada leo." Tusiwe hapo. Usifike hiyo kiwango ya reason ya mtu kuomba kwa ajili yako. It's very dangerous. Onyesha kuishi kwako, kuonyesha. Some of you mchana mko single, usiku nyinyi mko married. Uinjilisti gani uko unafanya? Mchana tunakujua huyu ni kijana wetu hana mtu, huyu msichana wetu hana mtu. Kumbe usiku ni bibi ya mtu na usiku ni bwana ya mtu. Wana divorce kila asubuhi. Remember, kuna people are watching. Caretaker yako anaona. Security yako anaona. Majirani kwa plot wako wanaona. Ndio na hata ukimwambia twende church atakuuliza wewe. Akasema wacha tu nikae tu, Mungu ataniongelesha.
Na tu hata usipoambia mtu twende church, kuishi kwako vile anakuangalia, unasikia mwenyewe anakuambia tu, nataka unipeleke mahali wanaenda church. Ambia mwenzako, that is evangelism. Unajua nimefikirianga tu evangelism ni kubeba Bible, kupiga milango. Oti, mimi ni mwinjilisti, nimetoka Kisima Ministry, nimeleta habari ya Yesu. Kuishi kwako, kutembea kwako, vile unaongea na watu, matamshi yako, hiyo ni evangelism tosha. Kuna watu tu wenyewe watatafuta tu kanisa yako. Hata kuna wengine utashangaa. Kuna wengine kama watatu walikujanga, walikuwa wanafuatanga mtu mwingine nyuma, akiona akiingia akamfuata, oh, kumbe anaingianga hapa. Mwisho walikuja akawa member kwa kanisa mpaka wale wako hapa. Hata nishukuru Mungu wako hapa ndani. Walifuata tu mtu kwa sababu tabia ya huyo mtu. Unaona? Yeye hakujua. Nilikuja kumwambia baadaye, unajua fulani walikuja kwa ajili yako. Ati walikuja kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu ambao ni wazuri wakati ya ibada, lakini tukitoka nje ya ibada sisi ni nani? Uliza mwenzako, mchana uko single na usiku? Does your life give witnesses to Christ? Do you know, as a leader, if you are not excited, people will not be excited. Ni kama mtu anatengenezea watu mahubiri lakini haimhubiri yeye. Hata mimi vile niko nakufundisha hivi, hata mimi pia niko najifundisha. Tunakula sisi wote neno. Because hii neno sio yangu na sio yako, ni sisi wote. Are you getting my point? Na hii message si ya jirani yako, ni yako. Hii seminar ni yako. Sawa sawa. Ukifanya hivyo unahakikisha unapata imekusaidia. Kama ukosa furaha, watu hatawahi kuwa na furaha. Kama una furaha kufanya kazi ya Mungu, watu hawatawahi kuwa na furaha kufanya kazi ya Mungu. Kama hujui kujinyima kufanya kazi ya Mungu, hakuna watu watajinyima. Kama hujui ku pay the price, no one will pay the price. Niliambia siku nyingine, watu ambao mnataka kuwa pastor huko kesho, the upcoming one, na wale ambao pako mnaangalia dalili utakuja kuwa hapo mbele. Hakikisha ile mambo unafanya sasa kwa kanisa yako ni mazuri. Sababu kipindi itafika yako, ile tabia unafanyanga, Mungu akupewe shirika 50 kama hiyo tabia unafanya, wakuwe memba wako, kanisa yako itakuaje? Because what we are doing, unapanda mbegu, na hiyo mbegu itamea ukifika huko kwako. Sema, aki kanisa inanisumbua, watu wananisumbua. Wewe ulikuwa unanisumbuaje? Na mimi sasa nitakuwa unasikia sauti yangu kwa masikio, kumbuka vile ulikuwa unanisumbua. Kuna my cousin mmoja aliambia baba yake, sikukuandikia barua unizae. Sasa baba yake naye hakukasirika na hakukumbanisha, alimwambia neno moja, na wewe utazaa. Kwisha. Acha nikwambie, hiyo my cousin alikuja akazaa. Alikuwa anainua watoto miguu juu, kichwa chini akichapa. Kenya aliambia baba, baba ile alileta, aliongea tu, kumbe ikakuja ikawa laana kwake. Sasa watoto wakamsumbua proper. Kenya alifanya. So kile unafanya leo uko unajipandia kesho. So sema amen. The last one because of time. Humility and hospitality. Humility and hospitality. Nimekeep time yangu vizuri. Humility and hospitality. James chapter 4 and verse number 6. Inasema, but he gives us more grace. That is why scripture says, God opposes the proud, but gives grace to the humble. Why? Let me repeat. But he gives us more grace. That's why scripture says God opposes the proud, but gives grace to the humble. Now, this is where my point is. Today, as leaders, ukitaka kupata grace ambayo iko kwa baba yako, unafanya aje? Unajua watu siku hizi wanapotea, pastor. Unasikia tu mimi nitasimama tu nitishe neema itoke kwa Mungu. Itisha, itawahi kuja. People that you are seeing, hao ndio Mungu. Hao ndio representative wa Mungu. Ndio maana hata Mungu alisema kama wanabii niliowapea duniani hamuwasikii, hata nikitumana kutoka heaven bado hamutawasikia. Sasa usiposikia, for example, usiposikia Pastor Emmanuel, unafikiri alafu nataka Mnigeria kuja hapa na wrong doctrine ya kuchanganya, unasema ndio unatoka kitu sema fire, haya, preach man of God, go deeper, prophesy, prophesy man of God, prophesy, mpaka unafika mahali kama prophesy, go deeper man of God, hey, you are coming now, go deeper. Na pastor hata hajawahi kuona hivyo. Siku hiyo pastor atashangaa, huyu ni mshirika na kwanga na yeye ama ni nani huyu leo? Hawa ndio wanaitwanga killers wa maono na pretenders wa kuharibu kazi ya Mungu. Mimi nilisema mgeni akuja hapa alafu rukeruka tu ndio napepa kiti. Na kuambia will slap you. Kama huwezi heshimu watu wa kwenyu, unataka kuheshimu wa nje. Wewe kichwa chako ni mzuri. Childish inaanzia wapi? Home. Mungu akikuinulia kama kijana wangu wa kutoka Mlolongo macho ine. Hampasa mwambia baba leo ndo atupia neno. Kijana ana preach vizuri, alafu kanisani watu wanajifanya wanalala. Hata waruki hata mpesa hapo anasema, "Oh Mungu huyu ni wetu." Alafu sasa wakati anapata kakijana kingine huko kutoka Kongo kashoti kafupi hivi. Watu mnaruka kweli kweli. Mnasema preach man of God, preach. Preach sir, you are coming now. Ah! No, you are a killer. Wewe ni killer na unaua maono. Bwana asifiwe. Rukia watu wa nyumbani kwenyu. Ndio mgeni akikuja hata ukiruka mpaka juu, hatuna wasiwasi. Tunajua huyu ni tabia yake. Yes. Hallelujah. Unakuwa zile enzi zetu mgeni akikuja unajua ilikuwa miracle. Mgeni akikuja ndio mnakula kuku. Sasa hata uchesi mbali, unaona mgeni anauma unasema kwa mlango ukichungulia. Mpaka unaanza kuambia wenzako ni kama anauma atamaliza. Alafu kwa hapo unachungulia unasikia tu mama na anakuja na mikono anakuumia kwa ukuta na masikio na kupeleka mpaka huko. Oh, Bwana tusaidie sana. Inasema but he gives more grace. Why? And he opposes the proud, but gives grace to the humble. So when you are humble, ndio unapata grace. Na utapata more grace depends na vile una humble. Kwa hivyo wewe hutaki kunyenyekea. Okay. Pastor Anthony kuja baba kidogo. Now, huyu ni baba yetu, si ndio? Utapataje neema kutoka kwake? Utapataje? Eh? Utapataje? Nani atanijibu? Nani atajibu? Yes. Lazima unyenyekee. Na utanyenyekea ukimuona ama wakati hayuko na msengenyo ukimuona unanyenyekea. Anasema mtumishi wa Mungu. At your feet. Aidha akuweko akose kukuweko, ukisikia watu wanaongea vibaya kumuhusu, unaambia msiongee juu yake, ni kwa area. Huyo ndio mtu humble. Lakini many are pretenders. Wakikuona ndio wananyenyekea. Papa, unaona vile amekuja? Mtumishi, at your service. Nilikuwa na kashida kidogo. Tena nainama. Nilikuwa na kashida kidogo. Sasa uko hapa amekuacha. Ameenda kwa marafiki zake na kwa njia yake. Anasema, huyu Pastor Anthony siku hizi anafunga kweli.
Huyo mtu ako humble. Utapata grace? Hauwezi pata. Thank you. Hauwezi pata neema kwake. Kunyenyekea ni kwamba unahakikisha mdomo yako na mawazo yako hakuna siku inawaza mabaya juu yake, na haiwezi tamka chochote kibaya juu yake. Kile utatamka juu yake ni kwamba Mungu mbariki na umpatie neema na umpatie security ya kutosha atuhudumie. Ule mwenye amesema amen ubarikiwe. Hiyo ndio utapata neema kutoka kwake. Neema haianguki kutoka heaven. Neema inapitianga kwa authority yenye Mungu ameweka juu yako. Hapo ndio kuna neema. Ndio inashuka inaingia kwako. Ndio kasi unaanza kufanya vitu. Saa hii inafaa tuanze kupata mlolongo watu wenye wako na tabia kama ya Pastor Emmanuel. Hiyo neema itakuwa imeanza kushuka. Wenye anaweza preach kama yeye, wenye anaweza omba kama yeye, ndio tutajua neema imeanza kushuka. Kuna mnyenyekevu amepatikana. Sasa wewe imagine ukae na mimi 10 years. Lakini una behave kama Herode. Tabia kama ya Judas. Neema utaipata wapi? Haupati. Na ndio neema haiwezi fanya kazi kwako. Kapepo hata kadogo, hata nikikuachia huwezi kemea. Kawezi enda. Kana kupika mpaka makamasi naruka huko. Because ulikataa kunyenyekea. Neema ifanye nini? Bible inasema tetemeka mbele ya viongozi wako. Iwe ni wa kiroho, iwe ni wa kazini, ni wa wapi, tetemeka. Hivyo ndio nasema ndio uweze kupata kilicho ndani yao. Ukiuliza hawa wachungaji watakwambia wanajuanga mtoto mnyenyekevu na sio mnyenyekevu. Na wanajua mtoto yule ambaye anawaachia neema kwake, na yule anasema Mungu nipe neema ya kuvumilia. Sababu niona kama kiongozi hauna chochote, hauwezi kuwa na nguvu yoyote. Bwana asifiwe. Hauwezi kuwa na chochote na hauwezi pata chochote, na neema haiwezi ongezeka. Neema inatokana na unyenyekevu. Unajua mtu wa unyenyekevu ni mtu anakuwa mwaminifu, ni mtu mtiifu. Haleluya. Ni mtu wa kama someone niliona hata kwa government. Wakasema mwingine ati yes sir, huyu ni mtu wa yes sir. Nikajua huyu mtu mwerevu. Yes sir, anajua nisiponyenyekea sikuli vizuri. So anasema tu yes sir, yes sir, angalia vile anakula vizuri. Na wewe na kiburi ukataa kusema yes sir, wakakuimpeach. Ambao mwenzako humility. Mnanielewa kweli? Humility ndiye inafanya mtu ana succeed. Ndiye inafanya neema inashuka kwa mtu. Ndio hata Ezekiel akasema, Bwana niondolee moyo wa jiwe na wa mawe, nipe moyo wa nyama wa kuvunjika na kupondeka mbele yako, ndio neema yako ishuke kwangu na ifanye kazi. Nani aseme amen? Mtu mwenyekevu ni mtu ambaye anafunguanga moyo wake na kufungua milango. Yesu aingie afanye kazi ndani yake. Wacha kufungua mdomo lakini moyo haufungui. Fungua mdomo, fungua na moyo. Yesu aingie, kazi ya Mungu ifanye kazi ndani yao. Someone who is ambaye ako na that humility na hospitality ndani yake ni mtu ambaye anajua kuwelcome. Ni mtu ako very caring. Ni mtu ana value watu wengine more important kuliko yeye mwenyewe. Huyo ni mtu ako na that humility. Unajua kukaribisha watu, unajali watu. Usipoona mtu kanisani utaenda kumtafuta. Utangojea pastor aulize na fulani alienda wapi? Wewe pia unataka kuuliza pastor, fulani alienda wapi? Uko na humility kweli? Pastor si wa kuzaa. Kondoo ndiye anazanga kondoo ingine. Unanielewa kweli? Ukiona kanisa haiongezeki, ni makondoo, ni tasa. Kondoo ndiye zinazaa saa 4. Haleluya.
Ndio kuwe na kondoo moja hapa inazaa mapacha, ingine inazaa tatu, ingine inazaa kamoja, si kunaongezeka? Yeah. Wewe unataka pasa alete watu, yeye si kondoo, yeye ni mchungaji. Achunge kondoo, anakupea neno. Kama leo tumekuandalia nini seminar. Ili mafundisho haya, kondoo hii ikule ishibe, ikitoka hapa izae. Nani asachunga kondoo tulili kondoo yenyewe? Unaipeanga nini na nini ndiye kuwe na afya? Unaipea nyasi, unaipea chumvi, unaipea dawa, unaipea matibabu, unaipea maji, kuhakikisha unaipea environment nzuri, unahakikisha mahali imelala, unafagia usafi. Kondoo inanona, inakuwa na nini? Na afya. Are you getting me? Wewe hapa sisi Kisima tunakupatia fasting. Sisi tunawapatia mfunge. Unapewa neno. Unapewa praise. Unapewa nini? Worship. Unapewa kutoa. Hiyo yote ibada za kila aina tunakufanyia. Tunakufanyia mpaka anointing. Na kwa nini usai? Unapewa chakula yote, balanced diet, ili unone uzae. Lakini urudishe tumbo ndani, mifupa ikakaukia juu. Simekataa hata kuzaa. It's my prayer today. Tukitoka hapa uende uzae. Shika mwenzako usema kutoka leo nimeenda kuzaa 3 2 1 3 2 1 2 3 1. Yes. Glory to Jesus. Sema 1 2 3 1 2 3. Na ukuwe mtu ambako very caring. Hautukweta? Kuwa mtu wa kweli kama watu kama kiongozi. Hizi mambo ati Yashi anakaribia hata wewe. Kuna mtu anaweza ingia church na akae karibu na wewe kwa ibada. Na wewe ufanye akose kurudi tena. Aje nionyeshe kama pengine nilikuwa naye mimi hapa. Ndio nionyeshe tabia viongozi. Kuna mama fulani alikuja hapa. Mgeni kujitambulisha tu. Mmoja hapa tu akasikia jina, akaenda kutafuta namba. Akamfuatisha. Nisaidie kwa 200. Akamuuliza wewe ni nani? Mimi ni yule ulikuwa Kisima Ministry. Oh, wewe ni nani? Mimi ni fulani fulani, nisaidie kwa 200. Na ni mgeni amekuja mara ya kwanza. Pastor, huyo mama hakuwahi rudi. Ni nani? Kiongozi. Kama watu akilia kwa kanisa unakopa kopa pesa kwao na waomba omba na ulipi, uwarudishi, wewe ni karakta mbaya, kiongozi mbaya. Wewe unafaa tukufunge kamba na tuweke mawe, tuweke kwa shingo na tuweke kengele, utembeange naso. Ndio kufanya ngiringiri, wanajua kukopa na alipangi, wakuomba watu. Bwana asifiwe. Nikakuwa na mwingine, kazi yake ni kutongoza tu wasichana, mpaka anatanganya hata kwa wengine sijaoa, na jamaa alioa. Hebu niambie, wasichana wakikuja hapo kweli wamuone, watakaa kanisani? Si watatoka kanisani? So wewe unaweza fukuza watu ama unaweza lea, unaweza fanya watu kwa kanisani because you don't care. Wewe unaona tu vitu vingine, wewe unaona chakula na sisi tunaona kondoo. Ame mwenzako usituharibie kanisa. Mwambie tena usituharibie kanisa. Lakini wakikuja mbele yako wanachofanya ni wazuri, lakini huko kando kando wako wanaharibu kanisa, wako wanaharibu wamama, wanaharibu vijana, wanaharibu wazee. Tunaomba kanisa isimame, haisimami. Vijana simameni. Vijana hata wasemi, wamenyamaza tu, wamenyamaza tu. Na mimi ninawaambia leo mnisikize kusema tu kweli. Mkitaka kama viongozi tuanze kampeni ya kufakia tabia tumalize kanisani. Mtu yoyote akikutongoza na akufuatie message, please forward. Ndio message, usichelewe. Sababu usipo forward, Mungu atachapa yeye na wewe mwenye kuitika ya ujumbe. Tunaelewana hapo? Forward. Ukiona amekuja mara ya pili, amekupigia simu, weka record. Record vile anaongea. Maliza, fuatia pastor. Ndio nijue kijana wangu Vini vile anacheza mpira huko ndani. Tukifanya hivyo, kanisa itapona, viongozi watapewa heshima na kila mtu atapenda viongozi, tabia ni nzuri na wanaishi na heshima. Nilijaribu kuambia mpendwa fulani, nikamwambia how do you feel wakati umelala na msichana kanisani na mmekuja nyote kanisani, alafu wewe unaimba mbele yake, alafu unamwambia Mungu anainuanga watu watakatifu. Huyo msichana anakuangalianga kama anaonanga nani? Anaona nani? Na wache niwaibie siri kama mjawahi jua. Kama kuna watu hawananga siri ikikuja kwa mambo ya urafiki ni wasichana. Lazima paka atafinyia mmoja amwambie unaona hivyo anaturukisha na mimi. Sasa unachikaza hapa tunainua kubwa na unasema haya tuinue. Uko aje wewe? Angalia mtu kwa mwambie usituharibie kanisa. Because hizi tabia ndio zinatuharibia nini? Kanisa. Tunashinda tunaomba tunakemea. Kumbe mwenye tunakemea ako tu ndani ametulia. Yaani ni kama vile pastor unatafuta aliyepotea na aliyepotea pia ameungana na wewe kutafuta aliyepotea. Ushaona hiyo? Aliyepotea unamtafuta na anaungana na wewe, mnatafuta aliye. Inakuwa kazi ngumu. Sasa ndio unaona hatusongi. Wamama hakuna heshima, kwa vijana hakuna heshima, kwa wazee hakuna heshima, sababu ya watu kama hawa. Shika mtu mwambie leo usipowacha fimbo chapa. Tunataka kila mtu ajivunie viongozi wenye tuko nao. Sema kama kwa viongozi wako na integrity, wako ni heshima, ni wa kwetu. Sasa kweli tuweke crusade na nikuweke uimbe. Na unajua vile umewachunanga. Unajua utafanya huyu mtu atatoa watu wa crusade. Ataambia huyu anaimba, huyo ni mang'aya. Huyo mang'aa, hiyo siwezi ingia. Hiyo kwanza atasema hii crusade ni ya mang'aa. Because ya mtu mmoja. Au kuona Shakahola vile tuharibia makanisa moja tu. Mtu mmoja tu kanisa zote zikachafuliwa majina. Mtu mmoja tu akafanya wachungaji wote wakachafuliwa majina. Na wewe usitufanye tuchafuliwe jina na tuharibie kwa ajili yako. Haleluya. Nyanya moja hata kama imeoza kwa mkokoteni, tutaitoa tu tutupe na tuoshe zingine na tuendelee na maisha. Haleluya. Be honest. Mtu ako na humility ni mtu ako very honest. Ni mtu ako truthful. If you are not truthful, inamaanisha kwamba hauna humility, hospitality hauna. Lazima kuwa mtu wa kusema ukweli siku zote. Haleluya. Lazima kuwa na ile strong mind. Huyu ni mtu ako na humility. Lazima ukuwe ni mtu unaungana na watu wengine. Ungane viongozi wengine, ungane washirika wengine, tufanye kazi ya Mungu tusonge mbele. That is humility and hospitality itakuwa uko nayo. Na mimi nakuombea utoke na hiyo leo. Fanya kazi na watu. Kuwa mwaminifu. Kuwa Kuwa mtu wa kusema ukweli. Angalia mwenzako mwambie umeshika hiyo. Msalimie tena mwambie umeshika hiyo. Basi kufika hapa inamisha kichwa chako. Bwana, tunakushukuru kwa hiyo mafundisho. Tunaomba Bwana, tumejielewa kama leader na tumegundua kila mmoja amejua yeye ni leader. Pokea sifa na shukurani katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.